Naitwa Thabiti Tishan na position ni midfield. Nawatakia ushindi washabiki zetu, wasichoke kutupambania, tupo pamoja.
Hii timu ambayo mnacheza nayo Pugu Mnadani, mshawahi kukutana nayo?
Hatujawahi kukutana nayo.
Labda unatuambia nini mchezo wa leo, labda wategemee nini mashabiki?
Mchezo wa leo kwa sababu wapinzani hatuwajui, ila tunawapa moyo wananiliu mashabiki wetu wategemee ushindi kwa.
Okay, tukienda kule kwenye hatua za mbele, vipi, mna asilimia ngapi kuchukua bodaboda tano?
Tuna 90% ila na matokeo matatu, ila ukifika hatua kule ni matokeo mawili, kwa hiyo yote inaweza katokea.
Haya, tutapata majibu baada ya dakika 90. Labda mashabiki unaambia nini?
Mashabiki nawaambia wakae kwa kutulia, tupo tunawapambania katika timu yao.
Naitwa Isa Jobu, natokea Pugu Mnadani, tunacheza na Juhudi. Tumekuja hapa kucheza mashindano ya Bodaboda Cup.
Okay, labda kikosi chako unakionaje? Maana na wenzenu wako huko wanafanya mazoezi ya kufa mtu. Wewe kikosi chako unakionaje?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya mazoezi salama mpaka tunafika kwenye hii mechi, tushamaliza kila kitu, kubwa kutimiza ahadi ya mwalimu.
Labda unawaambia nini mashabiki ambao umetoka nao huko nyumbani mpaka kufika hapa?
Atarajie mazuri kutoka kwetu sisi, maana ametuamini, tutazidi watuamini zaidi.
Hii timu ambayo mnacheza nayo, mshafanya nayo, mshawahi kukutana nayo?
Hatujawahi kukutana nayo, ila kwa kuwa tushachukua mazoezi hakuna kinachoshindikana.
Na kinachokufanya ujiamini kwamba leo utaondoka na ubingwa?
Wachezaji wangu tu vizuri, kila mtu ana morali.
Mimi naitwa Isa Abubakar. Tunamshukuru Mungu kuiona siku ya leo kwa sababu tulikuwa tunaiombea sana siku kama ya leo. Tunaamini tumekuja kujionea dakika 90 za leo na tunaamini tulichokifanya na mazoezi tulikuwa tunajiandaa kwa sababu ya gemu hii, tunaamini tuna ushindi.
Okay, mpira ni dakika 90. Unawaambia nini mashabiki zenu kwamba leo mnatoka na ushindi? Unajiaminisha vipi kwa?
Sisi tunachotaka kusema kikubwa ni game kwanza. Cha kwanza game ni games, kwa sababu hakuna anaenda na mafanikio yake moja kwa moja kwa tunaenda kushinda, ila tunaamini kwa nyota ambao tunao, tunaamini tunaenda kushinda.
Asante sana.
Mimi ni John Besha, timu yangu Juhudi Msikitini, naipa 100% kwa kushinda mechi hii.
Labda kinachokufanya ujiamini hivyo ni kitu gani, wakati na wenzenu wapinzani nao wamejipanga?
Anajiamini kwa sababu kikosi changu nakiamini pia. Ndio.
Unawaambia nini mashabiki ambao wametoka mbali kuja kuiangalia timu yao?
Wawe wasikivu, watulivu na pia wazidi kunaniliu kuishabikia timu yetu.
Labda nini kauli mbiu yenu inaitwaje? Yaani ule msemo wa kujiaminisha mnasemaje?
Yake utapigwa tu.
Utake usitake?
Utapigwa.
Kwa leo watake wasitake?
Watapigwa. Yeah.
Mwingine aje?
Sisi kama Pugu Mnadani tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaenda kuanza mazoezi, tujipange upya, tushapoteza tunakubali, wenzetu walikuwa wazuri, lakini sisi wenyewe tulikuwa wazuri zaidi. Matokeo ya mpira ndio hivyo, ishaisha hii knockout, hamna kurudiana tena. Itabidi tuchukue mazoezi, tujipange mwakani, Mungu akipenda.
Mmekubali kiroho safi kwamba mmetolewa. Waamuzi walikuwa pia kwa upande wenu.
Tunakubali fair kwa sababu maamuzi ya refa ashaamua, haina jinsi tena.
Mnamwambia nini mtumishi wa Mungu kwa ajili ya michuano hii?
Sisi tunamuombea Mungu aweze kumpa maelekezo, azidi kumpa uelevu, aanzishe mashindano tena zaidi ya haya hapa.
Nikushukuru sana.
Haya.
Poleni sana.
Haya, asante.
Ni sehemu tu ya mchezo, kupoteza ni jambo la kawaida. Katika mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kudraw ama kushinda. Kwa hiyo tumepokea matokeo, ndio tunakwenda kujiandaa kwa msimu mwingine unaokuja.
Nadhani waliwazidi sehemu gani? Maana mnaonekana mlikuwa bora sana katika eneo la ulinzi, lakini eneo la ushambuliaji bado mlikuwa mna changamoto.
Siwezi nikasema tulizidiwa sehemu yote katika mchezo, ila ni matokeo tu jinsi yanavyokuwa. Muda mwingine mpira una matokeo ya kikatili. Kwa hiyo tumepoteza nafasi, lakini tulitengeneza nafasi tumeshindwa kuzitumia. Ndio hivyo mpira ulivyo.
Vijana wako wamekuwa.